Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa, jina la kwanza, mimi naitwa Saidi Salum Kinangota. Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Njopeka, wilaya ya Mkuranga. Mimi na umri wa miaka 70, kwamba nimezaliwa 43 mpaka leo na umri wa miaka 70. Sasa ninamjulisheni Waislamu wenzangu, mimi nimetoa jengo hili kwa niaba ya Allah. Hili jengo mnaliona nimelitoa kwa niaba ya Allah. Watoto waleteni watoto wenu kwa wingi waje kusoma. Nimetoa jengo hili kwa niaba Waislamu wenzangu, kama mimi ni Muislamu. Nimetoa jengo hili kwa Waislamu wenzangu, tujitokeze mabibi na mabwana, mwenye kuwa na mwanawe, mwenye kuwa na mjukuu wake, ana mpwawe, ana shemeji yake, basi namkaribisheni Waislamu wenzangu wa kata Lukumbi wote tujitokeze kuwaleta watoto wetu hapa kwenye jengo hili. Nimetoa jengo hili kwa niaba ya dini ya Kiislamu, kwa niaba ya Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tujitokeze na kutoa mchango kuchangia jengo hili. Hilo ndio jina langu la kwanza, na jina lingine hilo niliyotokea huko kijiji cha niliyozaliwa, lakini nilivyoondoka kuja hapa Mwandege Katalukumbi, jina hilo sana kwa sivumi zaidi, hasa navuma hapa Katalukumbi, wawe vijana, watoto, wanawake wote Katalukumbi, waendeshaji bodaboda wote Katalukumbi hii Chatembo navuma zaidi, hasa mimi navuma Mkwanyule. Mimi navuma kuhamia hapa kwenye kuhamia hapa Mwandege Katalukumbi. Sasa navuma mimi naitwa Zee Mkwanyule. Sasa uliza jina hilo bodaboda, waendeshaji bodaboda wote Chatembo, Vicheji, Mwandege, hii Katalukumbi yenyewe, kila utavyoniuliza jina hilo watakwambia wewe bwana tunamjua. Mimi ndio mzee wa mwanzilishi wa Katalukumbi hii kwenye hapa Katalukumbi, mimi ndio mwanzilishi. Hapa nimekuja kununua jengo hili, nimenunua kwenye eneo hili, nimekuja hapa kununua tangu 2003. Mimi ndio mwanzilishi ya hapa Katalukumbi. Naona bana, hata hivi ndio namuombeni Waislamu wazangu tujitokeze kuwaleta vijana kwenye madrasa hapa kwenye jengo hili nililolitoa kwa niaba ya Allah, kwamba tujichangie, tuchange akina mama na akina baba wote kwa niaba kuboresha jengo hili kwa niaba ya sadaka. Sasa ninamuombeni Waislamu wazangu tujitokeze kwamba kusoma ndio kitu muhimu tunavyotaka vijana wasome tupate maende, watusaidie baadaye. Maanake sisi tena tushakuwa wazee tena tunaondoka sasa, bado wamebakia vijana hao wanaokuja ndio watuongoze sisi wazee. Maanake sisi tumeishiwa sasa, bado vijana ndio tunawatakia heri na fanaka kwa Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Vijana waendelee na masomo waje kutuongoza baadaye.